Yesu alithibitisha kuwa amechukua nafasi yetu tayari na kutupa nafasi yake kwa kusema kwamba Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na hapa pia pameleta maswali mengi sana. Watu wengi wamekuwa wakisema kwamba kama anasema Mungu wangu umeniacha, maana yake ni kwamba yeye sio Mungu. Lakini pia kama yeye ni Mungu, ametoka mbinguni, ameshuka chini duniani katika mwili. Je, kule mbinguni amebaki nani ambaye anaratibu mambo yote? Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa Mungu, nataka nikupeleke kwenye uelewa wa kutambua Utatu Mtakatifu ili tuweze kumalizia hoja yetu ya msingi ambayo inatufanya tuelewe na tuamini kwamba Yesu alichukua nafasi yetu yote mpaka sasa hivi hatuna deni. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema wazi kwamba yeyote ambaye anapinga kwamba Yesu sio mwana wa Mungu, anayepinga kwa habari ya Utatu Mtakatifu, huyo ni mpinga Kristo. Kwa hiyo mtu yeyote yule anayepinga kwa habari ya Utatu Mtakatifu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, Biblia inasema wazi kwamba huyo ni mpinga Kristo. Hebu tuangalie kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 22. Neno la Mungu linasema, ni nani aliye muongo ila yeye akanaye ya kuwa Yesu ni Kristo? Tunajua Kristo ni neno ambalo lilikuwa limefichwa, halijafunuliwa bado. Ndio maana Yesu alipouliza wanafunzi wake kwamba watu wananihitaji huko, wanafunzi wake akasema kwamba watu wengine wanasema wewe ni nabii wa kale, sijui ni nani, wengine ni Elia. Lakini akawarudia wanafunzi wake akasema, je, ninyi mnanifahamu mimi kama nani? Petro akasema kama Kristo. Unaona, Petro alipotaja hilo jina, Yesu akajibu moja kwa moja, sio damu na nyama vilivyokufunulia hili, bali Baba wa mbinguni. Manake ni kwamba hilo jina la Kristo lilikuwa ni jina la siri ambalo bado lilikuwa halijafunuliwa katika ulimwengu wa mwili. Ndiyo maana Yesu akajua, kwa sababu lilikuwa halijafunuliwa, maana yake ni kwamba alikuwa analijua Mungu tu hilo jina. Ndiyo maana akasema sio damu na nyama vilivyokufunulia, bali Baba wa mbinguni. Maana yake hilo jina Yesu Kristo, maana yake Yesu ni Mungu katika mwili. Kristo, yani Yesu ni binadamu, lakini unapotaja Kristo ni Mungu katika Yesu au katika mwili wa kibinadamu. Maanake ni kwamba Yesu alikuwa ni Mungu kabisa. Ndio maana ya Yesu Kristo. Sasa maana yake mtu anapopinga kwamba Yesu sio Kristo, huyo ni mpinga Kristo. Anasema huyo ndiye mpinga Kristo, yeye amkanaye Baba na Mwana. Mtu yote ambaye anapinga kwa habari ya kuwepo kwa Mungu Baba, Mungu Mwana, Biblia inasema kwamba huyo ni mpinga Kristo. Lakini Yohana wa pili pia mstari wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa 7, neno la Mungu linasema kwa maana wadanganyifu wengi wametokea duniani, wasiokiri ya kuwa Yesu Kristo yuaja katika mwili, huyo ndiye yule mdanganyifu na mpinga Kristo. Maana yake ni kwamba yeyote ambaye anaamini kwamba Yesu Kristo ni, ambaye haamini kuwa Yesu Kristo ni Mungu na alikuja katika mwili, huyo ni mpinga Kristo. Huyo ni mpinga Kristo. Huyo yupo kinyume na Mungu. Yeyote yule ambaye haamini Utatu Mtakatifu, huyo yupo kinyume na Mungu. Sasa nataka tuelekee msalabani ambapo Yesu anasema kwamba Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Tunajiuliza kwamba, kwa hiyo hapa tunajua kwamba kumbe Mungu Baba sasa alikuwa yupo mbinguni. Kwa wale wanaosema kama Mungu alishuka alikuwa msalabani, nani alikuwepo kule mbinguni? Wakati wote Yesu akiwa hapa duniani, nani alikuwepo kule mbinguni kuratibu mambo yote? Wanapaswa kujua sasa kumbe Mungu Baba yeye alikuwa bado yuko mbinguni kwenye kiti chake cha enzi, na Mungu Mwana ndiye ambaye alikuwa hapa duniani. Na lengo la kuja hapa duniani ilikuwa ni kwa kubeba dhambi za ulimwengu, kuukomboa ulimwengu, kwa sababu wakati wote huo kabla ya kuja kwa Yesu ilikuwa ni kwamba ili watu tupate msamaha wa dhambi ililazimika kuchinja kondoo. Kwa hiyo kupitia damu ya kondoo ndio ilikuwa inafanya upatanisho, ondoleo la dhambi. Lakini ilikuwa inahitaji tena kila baada ya muda fulani hilo zoezi lifanyike. Lakini kupitia kufa kwa Yesu Kristo kumeleta msamaha wa kudumu, msamaha wa milele, ambapo ukimkiri Yesu Kristo ukatubu dhambi zako ukasamehewa, unasamehewa moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda wewe mwenyewe tu uamue kuacha wokovu, uamue kutoka nje ya wokovu, hapo sawa. Lakini ukimpokea Yesu mara moja, unakuwa umeshasamehewa dhambi zako zote moja kwa moja. Kwa hiyo sasa Mungu alikuwa yupo kwenye kiti chake cha enzi na Yesu akiwa msalabani. Anaposema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha, haimaanishi kwamba Mungu wa mbinguni alikuwa amemwacha Yesu, kwa sababu tunajua wazi kabisa kwamba mzazi hawezi kumsahau mtoto wake wala hawezi kumwacha mtoto wake. Lakini Yesu anaposema kwamba Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha, anathibitisha kwamba hakika amechukua kile kitu ambacho sisi tulipaswa tukichukue. Amebeba mzigo ambao sisi ilipaswa tuubebe kwa sababu ya dhambi za ulimwengu. Maana yake kupitia tunapokuwa tunakufa, tunakuwa tunatengwa na uso wa Mungu, kwa sababu kwenye video yangu iliyopita ukiangalia utaona nimezungumzia masuala ya muda, mwanadamu anaoperate kwenye muda, lakini malaika kwenye everlasting na Mungu kwenye umilele. Kwa hiyo ukifuatilia hapo utaweza kunielewa vizuri. Utagundua kwamba kwenye huu muda sasa ndio muda ambao tunakuwa tupo na neema ya Mungu. Lakini tukishakufa tu pale sasa kunakuwa hakuna kuomba msamaha, kwa sababu kwenye everlasting huko hakuna kuomba msamaha. Ndio maana shetani na malaika wake walioasi hawawezi kuomba msamaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa baada ya kufa mwanadamu kwa sababu ya dhambi, ilikuwa ni lazima atengwe mbali na Mungu. Ni lazima Mungu amwache, kwa sababu mwanadamu hawezi kuomba tena msamaha Mungu akamsamehe. Muda ambao mwanadamu amepewa kuomba msamaha ni sasa hivi, katika muda ambapo akiwa hai. Akishatoka tu katika muda, kama inavyosema Waebrania 9:27 kwamba tumewekewa kuishi mara moja na baada ya kufa ni hukumu. Maana yake ni kwamba baada ya kufa hakuna nafasi ya kuomba msamaha. Unaona? Kwa hiyo Yesu kwa sababu alikuwa ameshabeba dhambi za ulimwengu, amebeba maovu yetu, kama ambavyo anasema katika Isaya sura ya 53 mstari wa 5 kwamba bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi, yani mimi na wewe, tumepata kupona kupitia kupigwa kwa Yesu Kristo. Maanake mimi ilibidi sasa ndo nitengwe na Mungu, Mungu aniache pale msalaba. Baada ya kufa kwangu Mungu aniache. Kwa sababu gani? Sina nafasi tena ya kutubu, Mungu inabidi aniache. Lakini Yesu akaingilia hapo, ikabidi yeye ndo abebe dhambi zangu ili Mungu amwache kwa wakati huo. Kwa maana hiyo kwamba Yesu alikuwa yupo katika mwili wa mwanadamu kama mwili wangu huu hapa, na amebeba mzigo wa dhambi zangu na mateso yangu ambao mimi ilibidi nibebe. Manake badala yangu mimi na wewe kusimama pale msalabani au kupitia yale mateso ambayo alikuwa anatukomboa kutoka kwenye mateso ya moto wa milele, kwa sababu Biblia inasema wazi kwamba wote ambao hatujaandikwa majina yetu kwenye kitabu cha uzima, sehemu yetu ni jehanamu ya moto wa milele. Kwa hiyo ni mateso ya milele. Kwa hiyo Yesu aliyapokea ile mateso ili sisi tusiteseke milele, wote ambao tutakuwa kukubali kumpokea Yesu Kristo. Kwa hiyo kwa sababu baada ya kufa Mungu anakuacha kwa sababu huwezi kutubu, anakuacha uhukumiwe kwa sababu huo ni muda wa hukumu. Unaona? Kwa hiyo Yesu alihukumiwa, aliteseka, aliumizwa kwa sababu ya dhambi zetu sisi wanadamu. Kwa hiyo anaposema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha, anathibitisha hakika kwamba tayari ameshabeba dhambi zetu na maovu yetu. Adhabu yetu sisi ameshaitwaa tayari, anaadhibiwa badala yetu. Manake yupo katika hali ya kibinadamu. Maumivu ya misumari ambayo anapigiliwa anasikia kama sisi wanadamu ambapo tunasikia maumivu. Kwa hiyo kila kitu anachotendewa anasikia maumivu kwa ukamilifu ule ule, sawa na sisi ambavyo tunaweza kusikia maumivu tukitendewa vile. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa Mungu, Roho Mtakatifu akusaidie kunielewa. Anaposema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha, sio kwamba yeye ameachwa kama Mungu, ila anamaanisha kwamba vile ambavyo tulipaswa sisi tutengwe mbali na Mungu kupitia dhambi zetu, yeye ndivyo ambavyo alitengwa sasa badala yetu ili sisi tupate kukombolewa. Maana yake ili ukombozi upate kuwa kamilifu kwetu. Na ndiyo maana baada ya kumpokea Yesu Kristo yote yanakuwa yameisha. Maana yake sisi hatustahili adhabu ya kifo. Maana yake tukishakufa tunapata neema ya uzima wa milele kupitia agano la damu ya Yesu Kristo ambayo imetukomboa. Ndio maana nakusihi mtu wa Mungu kwamba imekupasa umpokee Yesu ambaye amekufa kwa ajili yako. Wewe hakuna haja ya kwenda jehanamu ikiwa wokovu upo. Yesu ameshalipia tayari gharama hiyo adhabu yako ya jehanamu moto wa milele. Yesu ameshalipia gharama. Unachopaswa kukifanya Ni kumwamini Yesu kwa moyo wako kwamba Mungu alimtoa na alikufa kwa ajili yako, na kwa kinywa chako unamkiri Yesu kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unapokea wokovu. Easy, hakuna ugumu wala changamoto yote ile. Yesu ameshakulipia ndugu yangu gharama. Hakuna haja ya kwenda jehanamu. Hakuna haja ya kwenda jehanamu tena. Yesu ameshakulipia gharama, ameshabeba. Kwa hiyo ili umtwike yeye sasa adhabu yako ya kifo cha jehanamu ya moto wa milele, ni lazima ukubali damu yake kutakase, ni lazima ukubali kumpokea yeye. Lakini usipokubali kumpokea yeye, adhabu itakuwa juu yako wewe mwenyewe.